Yo, mambo vipi? Kama kawaida, karibu sana kwenye moja kati ya ile show ambayo unaipenda sana. Hii hapa inaitwa Street Power live on your TV kupitia Joe David TV, si ndio? Yes, sasa leo niko Impala. Hii ni njia inaenda Njiro. Hii hapa inadondoka mpaka Chekereni kwa sababu ni Nelson Mandela. Hii inadondoka Phillips. Hii hapa inaenda zake town. Sasa mimi nimedondoka hapa kwa ajili ya kuibuka mpaka Moshono, piga story kwenye Youth Knowledge na moja kati ya legendary brother au vipi, atupe madini yake. Kuna koti za baba, lakini vile vile Top 5 Street Playlist. Nyuma kamera amesimama Henry Bakingo, mimi naitwa Stewart George. Stick around, maana hivi ndivyo ambavyo sisi tunafanya.
Baki hapo hapo.
Leo ndani ya Street Power kwenye Youth Knowledge tumepoa na brother CHINDO MAN. Hapa tutaanza kumfahamu kwa majina yake halisi pamoja na sehemu zote alizokatiza kuipata elimu yake.
Lomayani Jonas Lotuno ndio jina langu halisi. Alafu nimezaliwa Kijenge Juu, Mount Meru Hospitali ndo nimezaliwa, lakini nimelelewa Kijenge Juu maisha yangu yote.
Yeah.
Nimesoma Arusha School pale Clock Tower, sekondari nikasoma Kenya na Namanga mix na Ruiru, kwa hiyo ni mix Namanga na Nairobi kidogo.
Yeah.
CHINDO MAN anatueleza ilikuwa vipi yeye kuingia katika music ikiwa akiwa mdogo hakuwa na wazo la kufanya muziki wa hip hop.
Hiyo sikuwa najua nikiwa mdogo nitafanya hip hop kwa sababu ilikuwa hamnaga mziki zamani. Kipindi hicho ilikuwa ni miziki ya mbele mbele. Kwa hiyo mi kipindi naingia sekondari ndio ile kipindi miziki ya Marekani imeanza kupenya huku kwenye ma TV, video zile za Lost Boys nini za kina Coolio. Lakini tulikuwa kila Ijumaa kuna Social Friday. Kwa hiyo nikienda kule kwenye Social Friday nakuta watu wana rap. Nikirudi mtaani na mimi nakuwa nazileta zile za shule.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo hivyo taratibu nikajikuta nimekuwa, baada ya kumaliza sekondari nikajikuta nimeingia kwenye muziki tayari.
Mm. Yeah.
Yeah.
CHINDO MAN vile vile ametueleza sababu za kwa nini yeye pamoja na wasanii wenzake walianzisha kundi la Watengwa. Nini hasa kilipelekea mpaka baadhi ya members wana makazi yao Marekani.
Ani ilikuwa hivyo kwa sababu muziki tunaofanya ulikuwa ni hip hop. Sasa ilikuwa kama tukienda kupeleka muziki wetu redio, tunaambiwa tu muziki wetu haufai. Tunatakiwa tutengeneze muziki ambao unauzika, unaingia kwenye redio, na yani sisi walikuwa wametutenga kwamba sisi muziki wetu haufai.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo sisi tukaanzisha collaboration na wenzangu ambao muziki yao pia ilikataliwa.
Yeah.
Tukawa na foundation yetu wote wenyewe kwa pamoja, ndio Watengwa ikaanza hapo. Watengwa sisi tulikuwa tunawaza maisha ya ugaibuni sana. Yaani ukikuta tumekaa maskani sisi tunaongelea Marekani, Uingereza.
Yeah.
Yaani si mastori zetu haziko hapa yani.
Oh.
Si stori zetu ni Marekani. Tunakuwa tuna ni dream tunaweza kusema, unajua Ya kwamba bana tukifika Marekani hivi hivi na hivi itakuwa maisha hivi.
Yeah.
Yaani sasa si yani maongezi yetu maskani mengi yalikuwa kuhusu tutafanyaje tuweze kuondoka kwenda kutafuta maisha, kwa sababu maisha kibongo bongo, kwa sababu sisi wengi wetu ni wengi wameacha vyuo, tumeacha shule.
Mm.
Yani sasa kuna kuwa hamna mwelekeo, serikali haiwezi kukupa ajira, umeacha shule, hamna mtu anaweza kukupa ajira. Yani unakuwa umetengwa tengwa, unakuwa mtu usiyekubalika kwenye jamii.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mawazo yetu mengi yalikuwa sisi inabidi tuondoke.
Mm. Chindo, umekuwa ukifanya inspiration songs nyingi sana, lakini Kijenge ilikuwa wazazi wanakukataza kabisa bana, usipite pale Kijenge juu bana, kuna wavuta bangi pale.
Kweli. Kweli.
Lakini umekuwa ukiwa unafanya nyimbo nyingi sana za kuelimisha vijana na vitu kama hii, ilitokana na nini?
Yeah. Ni ile utofauti tu wa wazazi walitufikiria vibaya, lakini mtu yeyote ambaye alisikiliza nyimbo zangu, ambaye alinifuatilia, yani shabiki wangu yule wa karibu zaidi, naamini hawezi akawa alifeli maisha, kwa sababu mimi sikufeli.
Yeah.
Kwa hiyo naamini yeye atakuwa katikati, yani hatujaachana sana, atakuwa kama alinifuatilia kiukweli, unajua?
Yeah. Mm.
Yeah, tofauti na aliyemfuatilia yule aliimba nyimbo za Bongo Flava na mapenzi mapenzi nini, sina hakika alielekea wapi, lakini naamini yule aliyenifuatilia kwa dhati tutakuwa tumesogea naye hatua fulani, yani kwa sababu mimi na watu wengi sana wananiandikia DM mbele, bana babu, Mimi ni mwanajeshi na nyota mbili sasa hivi.
Mm. Yeah. Mm.
Shukrani sana kwa sababu kwenda jeshini mimi ilikuwa ni nyimbo zako nasikiliza. Unaona?
Jamii ya watu wengi wa Arusha wamekuwa wakimchukulia Chindo Man kama kijana ambaye amejikita sana mtaani, na hata wengine wakidhani ni moja kati ya vijana wahuni tu wasiomfahamu Mwenyezi Mungu, lakini hapa anatuweka wazi jinsi Mungu alivyobadilisha maisha yake, na huku akitugusanisha na kaka yake wa mtaani aliyemjenga kiimani.
Mchongo yangu yote ninayofanya namtanguliza Mwenyezi Mungu. Yaani kila ninapoamka kwanza lazima niongee na Mwenyezi Mungu, na kabla sijalala, yaani hata siku muda wote, yani mimi nakuwa nawasiliana na Mwenyezi Mungu sana. Yani naweza kusema imani yangu imebadilika sana kwa sababu nimeegemea upande wa Mwenyezi Mungu sana. Yani kiimani zaidi. Unajua kadri unavyokuwa na umri pia unakuwa unabadilika, unaweza sasa mimi nimebadilika sana, nimekuwa ni mtu wa kiimani sana. Naamini kwamba kila hatua niliyopiga ni Mwenyezi Mungu, sio mimi.
Yeah.
Ni spiritual leader kwa sababu mimi nasema nimekutana na majaribu mengi. Unakutana, unakuwa mtu mzima, kuna unakutana na mtu anakuambia bana, tukienda hivi, tukienda kwa mganga huyu bana, toa hii hii na hii, inakuwa ni hip hop. Watu wameshadanganywa wengi sana, wanaenda
Wewe ulishawahi kukutana na hizo?
Nimekutana nazo sasa, lakini kutokana na kwamba yani ukishaanza kukutana na hizo alafu ukimfikiria Jareru unaanza kumwambia huyo jamaa acha upumbavu wewe.
Yeah.
Yani anakuwa amesha saikolojia yako ameshaivuruga, uwezi ukasikiliza mambo kama hayo yani, si unajua.
Yeah. For real, for real.
Kwa hiyo maskani ilikuwa tukikaa mtu akianza hayo mambo tunaanza kumwambia acha upumbavu wewe. Amna yani mimi shakaga maskani na kina Mkoloni wale wanatoka Tanga wanakuja wananiambia Tanga kuna tunaanza bishana, mimi namwambiaga hakuna hiyo. Naweza kabishana maskani na watu wote yani, mimi namwambia hakunaga, niloge mimi.
Yeah. Yeah.
Tena mimi yani mimi sasa Jareru alinijenga kiimani kwamba inafikia point mimi namwambia wewe nilogeni mimi.
Yeah.
Mwambie huyo mganga wako aje aniloge leo leo.
Yeah.
Alafu mimi nikilogeka nakupa kila kitu.
Mm.
Na hamnaga kitu kama hiyo.
Sawa sawa. For real.
Kwa hiyo inakuwa tu ni ameshakujenga.
Ni story.
Yani sasa ndio hiyo maana mimi nasema Jareru ni spiritual leader kwa sababu alinijenga kihiyo kwamba
Mm. Yeah. Mm. For real.
kwa sababu mimi kuna kipindi hata mazangu amefariki.
Yeah.
Kwa hiyo zile za majirani wa mama wanakuambia mama yako ameuliwa sijui nini sijui nini sijui nini. Kwa hiyo tena na yule dingi ameleta mama wa kambo, unaanza kuona kama ndo huyu unajua unaweza ukaanza kujitafuta, ukaanza kuleta matatizo mengine, ukamchokoza Mungu kwamba huyu mama kamloga mama yangu afe ili aje akae na baba yangu.
Yeah. Aje, yeah.
Kwa hiyo watu wanakuharibu ile majirani, alafu unakuwa ukimkumbuka Jareru unaona acheni upumbavu.
Mm. Yeah. For real.
Mama amekufa kwa sababu Mwenyezi Mungu wakati wake umefika, ni hivyo basi.
Oh.
Kila mtu atakufa, hakunaga mtu ataishi milele.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukishamfikiria tu Jareru unakuwa unaona hata hawa mama unawapuuza. Jirani yako huyo mama kwanza unakuwa uongei naye, ukimwona yule kona unamkata kwa sababu unajua atakwambia upumbavu.
For real.
Kwa hiyo ile ndo inakuwa hiyo, yani kwa sababu mimi kipindi cha mama yangu alipofariki nilijaribika sana katika hizo yani.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo unakuta watu wanakuambia mambo mengi, mpaka kuna kipindi bibi yangu mwenyewe anakuwa kama ananiambia bana, nimesikia mama yako ni mama ndo amebloga nini.
For real.
Kwa hiyo unakuwa tu unamkumbuka Jareru tena unamwambia hakunaga mambo kama hayo bibi, lakini tuendelee kumuomba Mungu hata kama ni yeye.
Mm.
Tumuombe Mungu, Mwenyezi Mungu atamshughulikia.
Yeah.
Kwa hiyo amekupa imani kwamba wewe unaamini Mungu tu. Yaani hata kama mtu kakufanyia ubaya unamwamini Mungu tu kwamba Mungu atamshughulikia alafu imeisha.
Sawa sawa. Yeah.
Hapa anatuweka wazi kuhusu wimbo wake wa Torati ya Mtaa, ikiwa sisi Wakristo tunafahamu kuhusiana na kumbukumbu la Torati.
Torati ya mtaa ni kama tulikuwa tunaweka signature ya mtaa, yani ile kwamba tuseme torati ya mtaa, yani si unajua kwa sababu kuna torati ya kidini, lakini hii ni ya kimtaa zaidi kwamba tunatoa street code, unatakiwa uishije, mambo yaende.
Mm. Oh.
Ilikuwa ni hivyo yani.
Chindo Man anatupa somo la bahati kwenye maisha, huku akipiga story na vijana wanaofanya open mic na kuwapa moyo kwa jinsi gani open mic ilivyobadilisha maisha yake.
Na mara nyingi unajua maisha ya mtu ni bahati ndio inakuwa na nguvu kuliko kitu chochote katika maisha yako.
Ndio. Mm. Kabisa.
Bahati ndio inakuwa na nguvu. Yani mtu yeyote aliyefanikiwa sana ni bahati. Mara nyingi ni Mungu, lakini si ni Mungu namtegemea, lakini ni lazima uwe na luck ile.
Yeah.
Unajua mtu anakwambia good luck bwana, ile Anakutakia bahati njema au mafanikio mema. Yani good luck ni kitu, ukiwa na luck ni kitu kizuri sana.
Mm. Yeah.
Leo hata juzi Nyashinski ameposti kwamba watu wana underestimate luck kwa sababu luck ndio imefaa, yani bahati saa zingine ina play part kubwa kwa watu bila kujua, yani unajua unakuwa na ni bahati yani ni zali yani.
Mm.
Yeah, sasa bahati ukiiamini ina nguvu kubwa sana.
Okay.
Ina nguvu kinyama, yani ina nguvu.
Yeah.
Kwa sababu mimi nilikutana na mwanamdemu wangu huyu nakaa naye hapa sasa hivi kwenye open mic zile za Kijenge, nikiwa naziendeleza zile za mwaka 2014 15, nimetoka Marekani naendeleza vile SUA wanafanya zao, lakini mimi na open mic vya underground vile ambavyo ndo huko nimekutana na mke wangu, ndo huyu tunaishi naye sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ni bahati saa zingine, na hiyo ndo naelekea huko huko nilikotoka.
Yeah. Mm. Mm.
Yani open mic hao jamaa wanaofanya wasiache.
For real.
Huwezi jua Mama Charlotte siku hiyo atakuja kuangalia open mic aje na warembo kiasi gani, ukamate mke wako huko. Si unajua?
Si ndio?
Ndio hivyo sasa, yani
Yeah.
Kwa kijana uliyekata tamaa au unafikiria kukata tamaa kwenye maisha, Chindo Man yuko na jibu la kukupa ili kufikia au kuboresha malengo yako.
kukata tamaa ni kitu kibaya, na kuliko kukata tamaa bora ubadilishe malengo. Si unajua? Bana umekaa kwenye utangazaji muda mrefu, umeona utangazaji haufai, sasa hivi umehamia kwenye TV, umeamua ufanye mambo ya TV, haujakata tamaa. Unajua?
Yeah.
Kwa hiyo ile ndio tamaa itakiwa ukate, unatakiwa una push, kwa sababu 80% ya watu ambao hawafanikiwi ni wamekata tamaa. Kwamba wasingekata tamaa wangefanikiwa.
Yeah.
Kabisa.
Mm.
Kwa hiyo tamaa ni, hata Mwenyezi Mungu hapendi mtu anayekata tamaa. Si unajua?
Mm.
Yeah, Mwenyezi Mungu anapenda mtu ambaye anajituma mpaka dakika ya mwisho, yani ile.
Yeah.
Yeah.
For real.
Ni bora kubadilisha malengo kuliko kukata tamaa.
Hapa anatuweka wazi kwa namna gani anadili na adui zake katika kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Unajua sisi kama binadamu inafika pointi ni ngumu sana kuamini au kuelewa, lakini sisi tunapewa Roho Mtakatifu ndani yetu, anakuwa anatusaidia.
Mm. Mm.
Kuna muda unakaa unaisikia sauti kabisa kwamba usifanye hichi au ni Roho Mtakatifu anakuwa anakuongoza katika ile situation. Si unajua?
Yeah, man.
Yeah, kwa sababu kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa huyo Roho Mtakatifu yeye ndo kazi yake kudili na sisi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaomba kwa jina la Baba, la Mwana ni Yesu, la Roho Mtakatifu. Sasa yule Roho Mtakatifu sisi watu wengi tunakuwa tunapuuza.
Mm.
Kwa sababu yeye kuna sauti inakuwaga inakwambia, hata sometime inakwambia bana, kuna lile swala, kuna mtu unabifu naye kinyama, yani mnataka kugombana, lakini kuna sauti inakuja upande wa pili inakwambia bana, au kuna mtu umemdhulumu nini, kuna kitu kinakwambia ndani yako bana, mcheki huyu mchalii, nenda kaongee naye, suluhisha hii mambo nini.
Mm. Potezea.
Yani kuna kitu ndani yako kinakuwa, hiyo ni Roho Mtakatifu, sio wewe.
Yeah.
Ukishavuka hiyo beri ya kusikiliza sauti ya ndani, umefaulu yani, imeisha.
Mm. Yeah. For real.
Imeisha kwa sababu ile haikoseagi.
Mm.
Ile hata sometimes mimi nakuwa naendesha gari, akili yangu inaniambia kabisa bang, nashika brake, nilikuwa nagonga.
Yeah.
Nimejiambia na mdomo bang, lakini ile ndani imetoka ile nakwambia angalia, nishika brake, yani nilikuwa nigonge bro, lakini nilikuwa sioni hata.
Yeah. For real. Mm.
Sometimes umegeuka hivi, akili imekwambia bang. Yeah, kwa hiyo unakuwa kuna vitu unavipata before ukijifunza kusikiliza sauti ni ngumu kuielewa, lakini yeah, ni kitu kilichojificha sana.
Mm.
Na pia kusoma Bible ujue inafungua mambo sana. Yeah.
Unasoma sana.
Mimi nasoma Bible kila siku bro.
Yeah.
Kila siku, kila siku yani.
Nice.
Yeah, na kitabu hicho kwamba kila siku kinaniambia leo ni tarehe 4, kwa tarehe 4 ina somo tarehe, yani ina siku 366 inakwambia kitu cha kusoma kila siku.
Mm. Yeah.
Yeah, kwa hiyo ile ni meditation yangu ile, kwa sababu nikishasoma na natulia, sina tatizo na mtu siku nyingine. Lakini kanisa pia ni kitu kizuri kwa sababu kwenye Biblia imeandikwa panapokuwa watu wawili watatu wakikusanyika, Mwenyezi Mungu anasikia haraka sana na kutekeleza haraka sana, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kanisa pia ni muhimu.
Brother Chindo Man hapa anamaliza kwa kuwapa exclusive mashabiki zake.
Na album ya gospel inakuja alafu.
Oh, really?
Yeah, iko nusu sasa hivi, kwa hiyo ni itakuja, yani panapo uzima mwaka kesho itakuwa inakamilika.
Exclusive.
Na nyimbo kama 12 full gospel.
Umeanza preparation hizo.
Yeah, ni full gospel kwa ajili ya ni hip hop gospel. Kama nyimbo zangu nyingi tayari zimeshatoka za hip hop gospel. So ni mwendelezo wa hip hop gospel, lakini hiyo inakuwa ni compilation kabisa. Na itakuwa nzuri sana. Naamini watu wataipenda kwa sababu ni ya kumsukuma mtu aendelee kupambana.
Yeah. Nice.
Kweli.
No 91.